Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi moja kwa moja.
Nataka utunge sentensi kutumia neno itifaki.
Busia tunaenda kuwa mahali pazuri kwa itifaki ya uelekezi mwema.
Itifaki zote zikizingatiwa hapa Busia, matoe inatusumbua yataondolewa lini?
Itifaki ya siasa ya Busia itaelekea wapi?
Itifaki zote zikizingatiwa, naomba kuamkua hamjambo.
Oh my God.
Itifaki zote zikizingatiwa, tutakuwa na rais mpya mwaka huu.
Mkutano ya ujumbe iliyofanyika katika ukumbi ya vijana imekamilika baada ya itifaki zote kuivatiwa.
Baada ya itifaki kutufikia, tulipata shida mingi.
Mratibu wa kongamano alitambua itifaki kabla ya mkutano kuanza.
Vijana wa bodaboda walitaka kutembelea president wao katika itifaki yake huko State House.
Mbunge wa kaunti ya Narok alivunja itifaki iliyotolewa.
Kuna itifaki ya Wakenya waliobobea katika mji wa Nairobi.
Napenda ile ambayo amesema shida zao zote zimetokana na itifaki.
Na ni kweli. Ni kweli.
Bakari, itifaki nini kwanza kabla tutunge sentence?
Itifaki ni utaratibu wa kanuni zinazofaa kufuatwa katika hafla rasmi. Kwa hivyo unapozungumza, kwa mfano, unataka kuamkua watu, unataka kutoa hotuba, kabla ya kutoa hotuba, kama njia ya kuonyesha heshima, unataja rais, mawaziri, mabalozi na kila mtu. Alafu kwa sababu hujui kama wengine kina nani waliopo, nasema na itifaki zote zikizingatiwa.
Kweli kabisa. Labda nitaongeza tu. Kwa sababu kumbuka maneno haya mengine tu yaliletwa kwetu. Mkataba wa kibalozi ni maana ya pili ya protocol. Kwa sababu ya utaratibu unaofuata. Lakini sasa kwa sababu ya maana zingine ambazo zimejitokeza, kwa mfano ukienda katika hafla ambayo ina wazee, vijana, kina mama, na ni sherehe rasmi, utapata pia ina itifaki zake. Kwa sababu huwezi tu kaamka ukaanza kuzungumza, kuna nani anaanza, nani anamaliza. Hata kwenye kampuni mwenyekiti wa bodi hawezi kuamka akamkaribisha msimamizi wa mauzo. Kuna ule utaratibu wa nani anaanza na nani atakaye tamatisha.
Na pia kuna maana ya pili niliona, maingiliano mazuri na watu.
Na watu, ile hali ya kuwa mterehemeshi, mtu mwenye busara na adabu kwa wenzako. Yani si kwa mifano ambao ni kina mnene. Basi unakuwa wewe ni mtu mwenye itifaki.
Na kumbuka hapo unapouliza ilitoka kwenye hayo mahusiano ya kibalozi, good relations between countries. How do we relate?
Diplomacy.
Diplomacy. Na kwa sababu pia unaambia wakati mwingine
Naam, sigiri,
seredani au sigiri
ndio jiko la makaa. Ndio unakuta kule nyumbani mtu anapepea pakali wake, unachukua magazeti, kuni, kila kitu unatia ndani, alimradi jiko liwake. Kwa hiyo ni seredani au sigiri. Ndio.
Na Munene, kuna wakati ambapo mtu anaweza kuwa na wasiwasi kisha usingizi kidogo unamkwepa. Tutahitaji hiyo hali.
Usiulize sana, ukifika umri wangu mara nyingi hulali vizuri, mara nyingi. Mawazo mengi.
Kwa nini?
Oh, hela, karo, nini, mambo mengi. Huo usingizi ambao mara nyingi nyingi hata wakati mwingine unasikia unajiambia kwenye kichwa chako, sasa wacha nilale. Nafaa kuwa nimelala. Yaani si usingizi ambao unaweza kusema umelala. Mang'amung'amu ni huo usingizi ambao mara nyingi ni kama unasumbuka. Mawazo mengi. Pia kwa mtu ambaye kwa kweli akili zake si timamu sana. Kwa sababu wakati mwingine unaweza akili zikakuletea shida kama sehemu nyingine ya mwili. Pia watu wanasema una mang'amung'amu.
Pia unajua nap ni lepe. Unasikia mtu anakuambia lepe la usingizi. Ka usingizi kadogo kale unalala kwa muda wa dakika 5 10. Kwa hivyo ni kama, lakini pia ni hofu. Maana nyingine ya mang'amung'amu ni kuwa na hofu na wasiwasi, mafadhaiko, dukuduku kwenye moyo. Kwa hivyo unasema mbona leo hujatulia, una mang'amung'amu, kwa maana kwamba una hofu, wasiwasi, dukuduku, mafadhaiko, kuna kitu kinachokusumbua.
Ndio upate usingizi.
Lakini ukiwa na maizi unaweza kuwa na mangamuma. Mangamungamu.
Unakaza meno, unalegeza ulimi. Kumaizi ni kukifahamu kitu kwa utondoti.
Kuwa na ujuzi na uwezo wa kukitambua kitu, ule utambuzi wa kitu ndio umaizi.
Ehe.
Naam.
Yaani maarifa eh?
Pia
Kwa mfano kama wewe msomaji sasa hivi umekubuhu, wewe ni mkota na nguli katika masuala ya kusoma taarifa za habari. Kwa maana hiyo wewe una maizi masuala ya usomaji wa habari.
Ehe. Ehe.
Ukifanya kitu kazi mtihani ukapata distinction kwa Kiingereza, ndio watu wanasema wewe ni maiza, kwa sababu kutokana na umaizi wako.
Sawa sawa.
Pili, mtoto ambaye hajakomaa hata akifanya kosa, hakimu atamwangalia akasema huyu bado hajafika umri wa kudistinguish between right and wrong.
Kwa hivyo
Hana umaizi.
Hana maizi.
hana maizi.
Lakini ukishafika umri fulani, watu wanasema wewe si mtoto tena.
Sawa sawa.
Kama ulikata, ukaua, ukabaka, makosa yako yatachukuliwa kwa sababu umefika umri ambao ni umri wa maizi.
Hai, hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya nipe nikupe, na tuko naye mtazamaji mmoja, Darius, hujambo?
Sijambo Mashirima, Nuzuberi Bakari na Munene Nyaga.
Asante sana, wewe ndio wa kwanza kutuamkua hivyo. Munene huyu hapa atakwambia yale maneno ambayo mtakuwa mnapokezana hii leo.
Sawa sawa.
Darius, wewe unasikika msumbufu, kwa hivyo leo tunapishana maneno yanayoisha na ki, kama hiyo itifaki.
Naam. Kiki.
Ehe, uki.
Bunduki.
Mziki.
Kiki.
Hamaki.
Maki.
Samaki.
Hamaki.
Hata sema kibaki.
Jina la mtu.
Ah, hilo jina la mtu Munene.
Itakubalika, lakini hata sabaki.
Jina la mtu.
Sabaki itasema ni jina la mtu, lakini ni letu la Kiswahili bado. Twende. Halaiki.
Taharuki. Jaribu.
Haki.
Taharuki.
Wacha nimsaidie mikiki mikiki.
Saki.
Ehe. Miliki.
Sadaruki.
Itifaki.
Ah, naona sasa mwarudia rudia, lakini Darius umejaribu sana.
Amerudi pale pale.
Asante sana kwa kushiriki Nipe Nikupe hii leo. Hivi sasa tunataka kumpa fursa Nuhu Zuberi Bakari aweze kutugania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri wananiita Al-Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari. Shairi la leo ni kuhusu watunze vyema watoto hata kama si wa kwako. Kuna kisa kimezuka kwenye jiji la Mombasa. Jamaa amewehuka nyumba kati ya kitasa, na watoto kawapoka bayani kuwanyanyasa. Watunze vyema watoto hata kama si wa kwako. Watoto huwa zawadi kutoka kwa Mola wetu, siwafanyie kusudi dhuluma na utukutu. Fanya mema marududi wenye ungwana na utu. Watunze vyema watoto hata kama si wa kwako. Mjomba na kusemesha weye ulofunga nyumba, watoto kuwazungusha kuwaweka kwa kizimba. Bure unawatonesha wahurumie wajomba. Watunze vyema watoto hata kama si wa kwako. Kawatoe makadara uwarudishe nyumbani, kuwatesa ni hasara mbele ya Mola Manani. Wala ina tijara kwenye zetu tamaduni. Watunze vyema watoto hata kama si wa kwako. Nunapiga king'ora kisikike Mwambasani, swala hili la dharura saidieni jamani. Wenzenu linatukera linatukata maini. Watunze vyema watoto hata kama si wa kwako. Namba si watunze vyema watoto hata kama si wa kwako.
Naam, shukran Bakari. Na baada ya shairi hilo hatuna budi ila kuaga, tukutane Wiki ijayo, panapo majaliwa. Usiku mwema.